Na bi harusi, wapendwa wazazi, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Kristo Mungu ni mwema kila wakati. Katonda murungi obudde bwonna. Auchi auchi umekucha, ayawi ayawi yamekuwa. Hii ndo siku tuliyoingojea, tumeilalia na kuiamkia. Naomba tuwapigie makofi. Wazo letu la leo, leo vigelegele, kesho isiwe kelele. Leo vigelegele, kesho isiwe kelele. Naomba mwambie jirani yako aliyo karibu nawe, leo vigelegele, kesho isiwe kelele. Leo hii tuna watuhumiwa wawili. Tuna watuhumiwa wawili, Wiliadus na Levina wanatuhumiwa. Wanatuhumiwa kupendana. Mimi kama hakimu kwa muda huu nitawahoji, nitawauliza maswali, na ikigundulika wanapendana kweli, tutawatia pingu, tutawafunga maisha. Na tukishawatia pingu na kuwafunga, hizo funguo nitaenda nitupe ziwani, na kule nitaandika, taweka kibao, hakuna kuvua hizi funguo. Ili leo iwe vigelegele na kesho isiwe kelele, lazima kufanya mambo yafuatayo. Lazima kuzingatia kanuni kwamba ndoa ni ya watatu. Mwambie jirani yako, ndoa ni ya watatu.
Ndoa ni ya watatu.
Mwambie tena, ndoa ni ya watatu.
Ndoa ni ya watatu.
Ndoa ni ya mume, mke na Mungu. Ndoa ni ya watatu. Ndio maana tumesikia katika Injili, Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Yesu amealikwa, yumo. Ni bwana harusi na bibi harusi na Yesu yumo. Ndoa ni ya watatu. Tutawauliza, Wiliadus, unampenda Levina awe mke wako? Atasema ndio. Katika shida na raha? Atasema ndio. Katika afya na magonjwa umpende? Atasema ndio. Huo ni mtihani wa nadharia. Ameshinda nadharia. Ameshinda theory. Maneno. Lakini sasa yanakuja maisha haya aliyosema ndiyo, katika shida na raha ndiyo, katika afya na magonjwa ndiyo, pengine si rahisi katika maisha. Lazima kumweka Mungu. Keki watakayokula, keki ina mambo matamu, imetengenezwa kwa matamu. Mungu katika familia. Ndoa ni ya watatu. Ndoa bila Mungu ni kama suruali bila zipu. Lazima. Sura ya moyo wa binadamu ni ombwe. Haiwezi ikajaza kitu chochote kikakaa vizuri isipokuwa Mungu. Sura ya binadamu, moyo wa binadamu, na Mungu tu anaweza akaujaza. Ndio maana tunasema familia inayosali pamoja hudumu pamoja. Kwa hiyo mweke, mtangulize Mungu. Eirembo, eirembo, Mungu. Inatosha. Eirembo mwolekeze ali Mungu. Eirembo mwolekeze ali Mungu. Mungu. Kuna siku moja watoto fulani walikuwa wanasafiri na gari lao, wamenunua gari, labda akiingia huko kwenye buti. Baadaye lile gari likapata ajali. Lilipopata ajali wote wakafa. Gari likawa limepondeka. Lakini kwenye buti palikuwepo mayai, wakakuta hakuna yai lililovunjika. Maana walisema Mungu aende kwenye buti.
Akaokoa mayai.
Akasema nilipo hata mayai hayatavunjika. Naomba Mungu msimweke nyuma, mtangulize Mungu.
Pata tatizo lolote, sali. Sali mpaka mnasali. Vitu vingine mtaona, mtangulize Mungu. Familia yenu iwe na Mungu. Kanuni ya pili ambayo tuwasaidia. Kanuni ya kwanza ni ndoa ni ya wangapi? Ya watatu. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili, lazima mpange. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Lazima mpange. Tumesikia harusi ya Kana, divai iliisha. Divai iliisha kwa sababu tatu. Divai iliisha kwa sababu wageni walikuwa ni wengi mno. Ndio maana divai iliisha. Na wengi walikuwa ni wavuvi, na wavuvi ni wazuri kwa kunywa pombe. Kwa hiyo walimaliza divai nzima. Na Yesu alikuwa na mitume kina Petro, walikuwa ni wavuvi na walikuwa ni wazuri. Wakamaliza kila kitu, divai ikaisha. Divai iliisha kwa sababu kamati ya vinywaji ilizembea. Kamati ya vinywaji ilizembea. Kamati ya vinywaji haikufanya kazi yake. Sababu ya tatu, hawakuwa na mipango mizuri. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Ndoa yenu ikiwa na wageni wengi, mkaribishe wageni, lakini ndoa yenu haina ubia na mtu yeyote. Ndoa ni yenu wawili na Mungu. Mkikaribisha mwanaume mwingine ni umati. Ni umati. Ndio maana Biblia inasema Adam na Eva aliwaumba. Biblia inasema Adam na John na Eva aliwaumba. Biblia inasema Eva na Joanita na Adam aliwaumba. Hapana, ni Adam na Eva aliwaumba. Ndoa yenu isiwe na umati. Sijui kama leo mnayasikia vizuri haya. Majina mengi, mengine ameyasave hivyo hivyo yalivyo. Kama ni Father Kamugisha amemsave Father Kamugisha, kama ni Tandelea amemsave Tandelea. Lakini kuna mwingine unakuta amesave Beteliro. Simu ikiingia unaona neno Beteliro, unafikiri umeme hautoshi. Kumbe kuna mtu anaitwa Beteliro. Ninaomba, ndio maana pete mtakayovikwa ni ishara ya upendo na uaminifu. Pete ni ishara ya upendo na uaminifu. Huyu ndiyo umemchagua. Tunaona katika Biblia inasema kunywa maji ya kisima chako mwenyewe. Maji ya barabarani si safi na si salama. Williados, kunywa maji ya kisima chako. Levina, kunywa maji ya kisima chako. Ingine nitasema kwa mafumbo. Kuna kanga za wakina mama zimeandikwa, mtamaliza bucha bure, nyama ni ile ile. Kwa hiyo tayari hapo nimeshaongelea kanuni nyingine ya tatu, kanuni ya uaminifu. Kanuni ya uaminifu. Ndio maana tumesikia siri hii ni kubwa. Siri hii Kanuni ya nne, kuacha na kuambatana.
kubwa.
Kuacha na kuambatana. Tumesikia katika somo la kwanza na la pili, mwana akamwacha na kuambatana. Kuna kuacha na
kuambatana.
Omaya kutonga na atukiriza umugore. Kiba kitali waiba kiba kiliowa, ukiriza umugore. Ukiriza umugore kiba kitali waiba kiba kiliowa. Akiona mambo aliyoyaacha analia. Ajui mambo ya maisha yatakavyokuwa kule. Ukiriza umugore kiba kilia wao kili waiba. Kwa maana ameacha. Kuna kuacha na kuambatana. Tatizo kubwa linalotokea katika ndoa, naomba msikize vizuri. Huu ni mwaka wangu.
Inatokea hivi, ngoja kwanza. Huenda katika maisha, katika kutafuta, labda mtu anajaribu, anaangalia huyu nani atakuwa mke wangu, sivyo? Labda naona wasichana sita, labda ni marafiki zake wanaongea, lakini anajaribu kutafuta atakayekuwa mke wake. Na huyu labda aliwahi kukutana na wavulana watano, yani si kukutana kwa maana ya nani, yani kuonana, si kuonana, si kukutana kwa, yani kuonana, sio kanisani, yani kuonana, yani kuonana, si yani kuonana. Lakini neno kukutana limekaa vibaya. Sasa labda unaweza kama naye anaangalia nani atakuwa mume wake. Kinachotokea ni hivi katika maisha, huenda au marafiki aliokuwa anawaona na akamchagua huyu, si kwamba wametukanana, si kwamba wamegombana, wengine sasa hiyo inaweza ikaleta shida. Na katika maisha unaweza ukakuta mtu ameolewa na yule si yule aliyempenda sana. Aliyempenda sana ilitokea vitu hawakuona, na yule amemuoa yule ambaye si aliyempenda sana. Yule aliyempenda sana ilitokea mambo hawakuona. Hiyo inaleta shida katika maisha ya ndoa. Najua Williadus akuwa na mwingine na Levina haitakuwa na wanaita figisu figisu. Kwa hiyo kuna kanuni ya kuachana na kuambatana. Kanuni nyingine ni kanuni ya utaratibu na upole. Mmemuona walivyokuja hapa mbeleni, wamekuja taratibu taratibu, wakitaka kusema kwamba tutakuwa tunatembea taratibu, mambo yetu yatakuwa tunayafanya kwa utaratibu, tutakuwa tunaongea pamoja kwa utaratibu. Naona ndio maana walikuwa wanatembea hivi, kutuonyesha kwamba mambo yao yatakuwa ni taratibu. Na wengine wote katika ndoa walitembea hivi, lakini baada ya miaka 5 unaanza kufukuzana. Wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza. Kanuni ya kutunza. Omwaya akachomgani ati wagonza bashemeire toshemeza wawe. Williadus, naomba umtunze, mpambe apambike, mpambe apambike. Levina, ninakuomba Levina, usijisahau, nawe jitunze. Kosa lingine wanaolitenda wanawake na wakina mama, wakishaolewa wanajisahau. Omuntu naba kikazi migendere. Mwanaume anatumia macho, mwanamke anatumia masikio. Mwanaume anapenda kuona. Alipokupenda, alikupenda, alikuta unajijali, unajitunza, unapendeza, unameremeta. Naye anataka kuona, kwa sababu anapotembea barabarani anawakuta ambao wanameremeta. Sasa ili umpunguzie vishawishi, kaa unameremeta. Levina, naona umejipamba vizuri. Kora alekera kweta utujuta ukalekera no musaruni yogiye mtali wa saruni mtali wa kikomera cyo musaruni ushemere.
Jitunze na itunze nyumba. Unaweza ukakuta nyumba ya mtu ameolewa, hakuna usafi, kijiko kiko pale sebuleni, sahani iko pale, yani safi, utampoteza. Itunze nyumba Levina. Ukwato mshajo mkwato mshemereze tiku. Wako wanasema eti mwanamke fulani alimroga mmewe. Hakuna uchawi. Wa mwengonzi, mpe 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 upendo. Mpe. Shika kanuni hizi 10. Tunaelewana? Ya kwanza, mpe pesa. Ya pili, tafadhali mpe pesa. Ya tatu, nasema mpe pesa. Ya nne, muongezee pesa. Ya tano, mzidishie pesa. Ya sita, mpe pesa zaidi. Mpe pesa zaidi. Ya ngapi? Ya sita. Ya saba, pochi yake jaza pesa. Ya nane, na kuomba sana na kusi, mpe pesa. Tunaelewana? Ya tisa, dunduliza pesa kwenye pochi yake. Ya 10, nafikiri umenielewa, mpe pesa. Uvu. Yesu alipokuwa msalabani, shetani alitaka kurusha keti ya mwisho kwa kutumia wapita njia. Wakapita wanasema, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, shuka tutakuamini. Wapita njia. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, shuka tutakuamini. Wapita njia. Na wapita njia wana maneno. Unaweza ukapita kweli, akombe kengu ni mpango nija umule. Wapita njia wana maneno. Kwa maisha yoyote yana misalaba. Walimwambia Yesu, shuka, tutakusadiki, shuka. Uenda ukakwambia mtu anakuja kwambia Levina nikubali nye na ubana msiki leo. Ni kama nakwambia shuka, usishuke. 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 Watoto wadogo, serikali inahangaika na watoto wadogo ambao wana miaka chini ya 5, wanaitwa under 5. Serikali inahangaika nao wakiwa na miaka 5, magonjwa yanawanyemelea, ni under 5. Na ndoa ikiwa na miaka 5 ni under 5. Under 5. Ina misukasuko. Ina misukasuko. Ndio hapo wanaingia hawa Baba Julius mashahidi kusaidia hii ndoa. Tunaelewana? Mwasaidieni, mkipata tatizo ni muyanuza. Bushwerwa abwikaire. Kanuni ya uvumilivu. Kwenye kuacha na kuambatana, naomba nisiwaraze sana humu. Mtoto anapozaliwa wanakata kitovu, sivyo? Mbasharururera. Chokali abakazi bakuzire n'abana babo bakuzire, kyokka tibagonza ushara rurera, tibagonza ushara rurera. Omukazi akazaara omwana kyonka nashana otorurera taigonza urushara. Gambira mutahi wawe sharurera. Ndio kama no shana oti endoa nagitayirira, endoa nagitayirira, endoa nagitayirira, endoa nagitayirira. Gambira sharurera. Mbareke. Viadusi. Unakaa kwako kama bado. Eh?
Mwanaume na mwanamke inabidi wakae kwao. Msiwasahau wazazi, msiwasahau. Tunaelewana? Msiwasahau. Lakini mkae kwenu, mjenge familia yenu. Na usiwasikilize wazazi kuliko mume wako. Usiwasikilize wazazi kuliko mke wako. Kila mtu anaenda kukonsult kujua mkao basi. Nataka kumalizia. Kuna mwanaume fulani mke wake kila mara alikuwa anaenda nyumbani miezi mitatu, kila mara nyumbani miezi minne arudi. Akasema nitamkomesha. Alipoenda akampigia simu. Akasema sijui unarudi lini, lakini nimepata bahati ulipotoka amekuja Grace, tulisoma naye zamani sekondari, amekuja kunitembelea na nitaona atakaa hata kama ukitaka kukaa miezi miwili ananisaidia kupika. Alirudi siku hiyo hiyo. Mungu atawajalia watoto, Mungu atawajalia watoto. Na waomba watoto wale katika nidhamu. Dogo na wazazi wao waliwabusu. Ilitokea nini? Walikuwa na kubadilika. Walikuwa na kubadilika. Naomba mwalee watoto wenu kwa nidhamu. Levina, abana balerwa nyinabo bunyokoromi ole kwa nyoko, omwekerezia ole kwenyoko. Watoto wako wasukume waende kanisani. Awakina mama mna mchango mkubwa. Mwalimu wa kwanza ni mama. Ndio maana lugha ya kwanza tunaita mother tongue. Lugha ya kwanza inaitwa mother tongue, haitwi father tongue. Inaitwa lugha mama. Kwa sababu mama ndo mwalimu. Omwana akyali oku nalera anafundisha. Kwa hiyo mama una mchango mkubwa kwa malezi ya watoto. Kwa hiyo kuona bashaija mbainduka bakazi bakaitwa bakazi. Sawa, bashaija bakalerwa bakazi bali bana batu. Kwa hiyo wewe ni mwalimu wa kwanza. Isimamie ndoa yako, ilinde ndoa yako, ipiganie ndoa yako. Omukazi kamara uzembea eka yafa. Abakazi mboba kwa sababu njao bagambira omushaija kaya kufa, omukazi akyarora, omukazi yabasa ushomesa n'abaana. Choka omushaija omukazi kaya kufa omushaija aliwo aroneka omushaija yomulema eke yombekwa omukazi moba nyina amaka. Jisimamie, pigana. Oliba maira g'emwani yagata utaikara oyesirize mwaguze mwani amaira yanyu oyesirize. Pigana, pigania ndoa yako.